MFANO KUNA KIJANA MMOJA MZAZI WAKE WA KIKE ALIPOISIKIA DAWA HII AKAONA NI DAWA YA HAKI, NI DAWA YA KWELI, NA PIA VILE VILE AKAONA KWAMBA HAWA WATU MALEZI YA WATOTO WAO NI MAZURI, KWA MAANA ATAKAYESOMA PALE ANAPATA MALEZI MAZURI. YULE MZAZI WA KIKE AKAMFATA MMOJA KATIKA WALIMU ZETU PALE PONGWE, AKAMWAMBIA, MIMI NA MTOTO WANGU, DAKIKA 5 ZIMEBAKI, MIMI NA MTOTO WANGU NATAKA APATE MALEZI SAHIHI, NA HAPA UNGUJA MTOTO WANGU HUYO AMEHARIBIKA, SASA NATAKA TUMLETE HUKU ASOME. MTOTO KASHAHARIBIKA TAYARI, SASA MIMI NITAISHI HAPA KWENYE KUHARIBIKA, LAKINI HAYA MAMBO MENGINE SITOYASEMA, LAKINI JUA TU KWAMBA MTOTO MWENYEWE AMEFANYAJE, AMEHARIBIKA. SASA TUMLETE KATIKA MADARASA ZENU APATE MALEZI MAZURI. WALILLAHI ALHAMDU, MTOTO YULE AKAJA AKALELEWA PALE, KISHA AKAONDOKA AKAENDA KATIKA MADARISI NYINGINE, NA PIA AKAPATA NAFASI KWENDA KUSOMA HUKO NJE. AKIWA HUKO UGHAIBUNI ANAWATUKANA MASHEHE ZAKE, ANAWAAMBIA MANENO MACHAFU, MANENO YASIYOKUWA NA MSINGI WOWOTE, ANATUMA KWENYE MAGRUPU MBALIMBALI. VIJANA HAWA WANAHITAJI NASAHA, WANASIHIWE NA WAZEE WAO NA WATU WAO WA KARIBU, KWA SABABU WAZEE WAO TULIWAHESHIMU, KUTUAMBIA KWAMBA KIJANA HUYU AMEHARIBIKA, NA MINGINEO MBELE YAMESEMWA PIA, LAKINI HAYA MBELE SITOYASEMA, TAISHI HAPA KWAMBA KIJANA KAHARIBIKA. KWA HIYO ALETWE KWA SHEIKH PALE ABUL FADHIL ASOME, ARUDI KATIKA MSTARI. WALILLAHI ALHAMD, KASOMA AKAPATA MALEZI PALE, AKAONDOKA KAENDA KATIKA SEHEMU NYINGINE. HAWA MASHEKHE SASA WANAOTULEA NA WAKATUFUNDISHA, VIJANA WANAOTUKANA HUKO KWENYE MITANDAO, KAMA MASHEHE KADHA, MASHEHE HIVI NA VILE, MSENDE KUSOMA KWA SABABU HAO SI MAULAMA, SI HIVI NA VILE. SASA MIMI NITAKA NIULIZE SWALI, MTU AMETOKA HUKO AFRIKA UYOMBO AU PAJE HUKO, ATAMJUAJE ULAMA SHEIKH FAUZAN ZAIDI YA KUPITA KATIKA MADRASA ZETU, MADRASA ZA UMAR BIN KHATTAB, MADRASA ZA SHEIKHUL ISLAM IBN TAYMIYYAH NA MADARISI NYINGINE? WEWE UMETOKA KIJIJINI HUKO, WAMESIKIZENI MAULAMA. SASA MTU KASILIMU LEO KAMA YULE SILIMU JANA AU JUZI NADHANI, HATA MSIKILIZA VIPI FAUZAN? NI LAZIMA AENDE MUZANI, AENDE IMAM SHAFI, AENDE IBN TAYMIYYAH, AENDE OMAR, AENDE DA'WA, AENDE WAPI, AENDE WAPI, AENDE WAPI. BAADA YA HAPO AKISHAINUKA AJE KUFANYA DAWA, UNGANE NA WENZAKE. LAKINI HAYA MATUSI TUNAYASIKIA KWETU SISI HAYANA AFYA YOYOTE. HAYA MANENO YANGU YA MWISHO AMBAYO NIMEYAZUNGUMZA NDIO YATAREJIWA VIBAYA SANA KATIKA MITANDAO. HAYA YA MWISHO NILIYOZUNGUMZA. HAYA MENGINE SAFI, HAYATOZUNGUMZA KITU CHOCHOTE. LAKINI HAYA YA MWISHO KWAMBA VIJANA WETU WAMELETWA, TUMEWALEA BAADA YA WAZAZI WAO KULALAMIKA KWAMBA VIJANA WAO WAMEHARIBIKA, WENGINE KADHA NA KADHA. SASA WALEENI HAWA VIJANA, TUMEWALEA, SASA WAMEKUWA MASHEKHE, TUTUKANWA SISI, TUNATUKANWA KWENYE MITANDAO YA KIJAMII, LAKINI KAZI YETU KUBWA SISI NI TASFIA WA TARBIA. HILI NENO NIMELILETA KWA SABABU ZA KIPENGELE HIKI CHA Tasfia tarbia, kwamba sisi bana ni kazi yetu ni kusafisha mambo ya bid'a, kuwalingania watu wafuate sunna na kuwalea watu katika tabia nzuri, kama vile Mtume alayhi salatu wassalam alipoletwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwasomea watu aya zake na kuwatakasa watu na mambo ya shirki, kama nilivyotangulia kusema, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo kubwa pia vile vile tuwe na subra, tufanye isti'ana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa na mambo hayo na vifua vipana, tukawasamehe watu ambao wanatuzungumza pasi na haki, na sisi hatuna nafasi ya kujitetea, kwa sababu kujitetea sio katika mambo mazuri, bali ni kuwaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala waongoze, na pia vile vile sisi ni kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Nabii Musa alipowaambia jamaa zake, istainu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lilmuttaqin. Nabii Musa aliwaambia jamaa zake kwamba takeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na fanyeni subra, hakika ardhi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, anamrithisha anayemtaka katika waja wake, na mwisho mzuri ni kwa watu ambao ni wacha Mungu. Japokuwa watu wale tena walijitetea kwa Nabii Musa wakamwambia, udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Alisema kwamba tumeudhiwa sisi kabla hujatujia sisi. Udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala wale wakawa wanasema, Musa, sisi tumeudhiwa kabla ya kuja kwako, kabla hujakuja sisi tupata maudhi kutoka kwa Firaun, na baada ya kuja kwako pia sisi twaudhiwa. Nabii Musa akasema, asa rabbukum an yuhlika aduwakum, huenda Mola wenu akamwangamiza adui yenu, kisha akakufanyeni nyinyi watawala ili muone jinsi gani mtakavyofanya. Sasa sisi hatusemi kwamba Allah awaangamize watu hawa, la, isipokuwa hapa nimetoa dalili kwamba ni taudhiwa, lakini vile vile watu wafanye nini? Tufanye subra, istainu billahi wasbiru, tutake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tufanye subra sisi. Lakini ukiangalia Nabii Musa hakuwa na dhambi yoyote, hakuwa na dhambi yoyote, na jamaa zake pia hawakuwa na dhambi yoyote, ila walikuwa wakiwalingania watu tauhid. Na vile vile adduatu salafiyin hawana madhambi, kwa maana kwamba hawana makosa kwa kile ambacho wanachokilingania. Nasikia watu wanalingania tauhid, kuna madaris mbalimbali watu wanasomesha Dar es Salaam, wapi, Songea, kila mahali, Tanzania nzima hii, Unguja, wapi, kila sehemu vijana wana harakati za kiilmu na mambo yanakwenda. Lakini vijana hao hao wanarudishwa nyuma, wanatukanwa, nyinyi kadha, nyinyi hivi, nyinyi vile, nyinyi vile, ili watu warudi nyuma katika ile da'wa yetu. Sasa mtakeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na fanyeni subra, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala na ushindi wa Allah subhanahu wa ta'ala upo kwa wale ambao Wanamuogopa Mola wao. Wala aqibatu lilmuttaqin, mwisho mzuri ni kwa wacha Mungu. Hapa ndo mahali pazuri pa kusimama. Mwisho mzuri ni kwa wacha Mungu, si ndio hivyo? Kwa sababu wala aqibatu lilmuttaqin, mwisho mzuri ni kwa wachaji Mungu. Kwa hiyo tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote ambayo nimeyasema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge makosa, atuhifadhi sisi na nyinyi mashekhe na maduat. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ahifadhi nchi yetu na watawala wetu na wale ambao wasaidizi. Allah subhanahu wa ta'ala wape hifadhi na wahifadhi na wafikishe katika matendo yao ambayo wameyakusudia katika mambo yao ya khairi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.